Live. You're listening to Live with Men Men Men, the podcast.
Karibu tena kwenye episode nyingine au session nyingine ya Men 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 the Podcast, ambapo tunafanya mazungumzo ya kiume na wanaume tukijaribu kuchanganua yale tunasema changamoto na mafanikio tunayopitia, lakini focus yetu zaidi ikiwa kwenye upande mzima au swala zima la mental health. Na nadhani ni muhimu bado kusisitiza kwamba moja ya sababu tunafanya ya mambo ni tunajaribu kuondoa ile culture ya watu kuamini kwamba vitu ambavyo wanaume wanapitia moja havizungumziki, lakini pia nataka kuondoa ile culture kwamba wanaume pia kuhisi wenyewe peke yao ndio wamebeba dunia, kwamba chochote wanachopitia haupitii peke yako, wapo wengine ambao wanapitia pia. Kwa hiyo the best way to do that ni kuweza kuwa na conversation au kuweza kuwa na maongezi kati ya wanaume kwa wanaume, na tunasema kuwa na honest conversation, mazungumzo ya kweli, sio ya kupambana tu na kusifiana, lakini yale mazungumzo ambayo kweli yanakaa, inabidi tukae, tufikirie, tujireflect wenyewe na kujaribu kuona ni namna gani bora zaidi ya kwenda mbele. Mara kwa mara huwa tunakuwa na Nadia Ahmed ambaye ni resident psychologist wetu, lakini leo kwa sababu zilizo nje ya uwezo wetu, maana yake uwezo wangu na uwezo wake, ameshindwa kutujoin. Kwa hiyo ana changamoto ya kiafya kidogo. Tunaomba Mungu amsaidie afya yake irejee ili tuweze kuendelea na mambo mengine. Lakini kama unataka kuwasiliana naye ni @mindmatterstz on Instagram, @mindmatterstz on Twitter. There's a link kwenye bio yake ambayo moja kwa moja itakupeleka kwenye website yake, utaweza kubook a session kama unahitaji. Sisi ni @Men The Podcast on Twitter na @Men The Podcast on Instagram. Yes, tunapatikana YouTube, Spotify, Apple Podcast, Boomplay, Audiomack na sehemu nyingine zote ambazo za kutumia kusikiliza podcast yako. Na kila siku tunavyosema hii ni Biblia, tunasema ni neno la bure, ni free gospel, injili ya bure kabisa hii. Inachokosti ni bando yako tu. Kwa hiyo ukisikiliza, mpe na mwenzako na yasikilize, tukiamini kwamba maarifa ambayo tunashare sisi hapa kwa namna moja au nyingine yanaenda kubadili maisha huko tulipo. Kaka Harris Kapiga.
Niambie.
Salam salam.
Salam salam Michael Baruti. Uko poa?
Niko poa, miezi kadhaa baadaye tumekutana.
Hongera.
Hongera na wewe.
Hongera wewe kwanza kwa kufanya hichi kitu ni kitu kikubwa, na kama umeamua kutoka au I mean kutoka nje na kuongea, hiyo pia ni nzuri sana.
Naam. Tunashukuru.
Watu mimi nakupongeza sana kwa hiyo kabisa.
Asante kaka, asante sana kakaangu. Na inaishi.
Uzuri hii inaishi. Inaweza kaishi zaidi ya taasisi.
Yeah.
Kwa hiyo watu generation na generation wataona, watajifunza.
Yeah.
Kwa hiyo itakuwa ni jambo moja zuri sana.
Yes. Tunashukuru sana na asante sana kakaangu, asante sana.
Hongera Michael.
Maneno kama haya yana tu inspire, especially kutoka kwa nyie ambayo mlichonga barabara, sisi tukaja kupita nyuma yenu. Kwa hiyo inakuwa jambo jema sana. Na waga siku zote tunajaribu kusema kwamba mara nyingi sana tunapojaribu kumwalika mtu sio mara zote inatokea kwa wakati ule. So imefikia kipindi waga tunasema kwamba wakati wa Mungu ni wakati sahihi.
Sawa.
Kwamba unapomhitaji mtu leo kukatokea jambo moja au jingine isitokee leo, utakuwa uiache tu, things will take their course and then ikitokea imetokea.
Sawa.
Kwa hiyo bwana, mimi nashukuru kwa kuweza kufika nasi na kujumuika nasi.
Asante.
You kwamba anatuangalia au anatusikiliza, mgeni tuliye naye leo does not need no introduction kwa kweli. Sidhani kama anahitaji kukaa take that for granted.
No, should not take that for yes, you just introduce. Unahitaji introduction kokote na kusema jina lako. Usijidai tu kama kila mtu ananijua. Kwa hiyo mimi hakunaga hizo.
Nisi assume.
Hakunaga hizo.
Okay, ni mtu ambaye moja ni brother ambaye amefanya kazi kwenye media kwa muda mrefu sana, na wengi tunamfahamu kutokana na kazi ambayo anaifanya kwenye media. Kwa kama ulikuwa ufahamu hilo, naomba ulifahamu leo pia. Lakini pia anafanya vitu vingi sana, anafanya shughuli za UMC, anafanya shughuli la kueneza neno la Mungu, lakini pia ni baba, ni mlezi. Nilikuwa naongea na jamaa yangu mmoja ambaye alilelewa naye, akawa anasema huyu bwana kaka yetu bwana huyu ni kama mlezi wa wana, kwamba yani kuna wana wengi sana ambao wamewalewa wamepita katika mikono yako. Na nasema hizi ndio baraka ambazo zinakuja kutokana na hizo kazi unazozifanya.
Yeah.
Huyu ni kaka Harris Kapiga.
Asante.
Yes, veteran guru kabisa ambaye amefanya kazi kwenye media kwa muda mrefu sana. Kaka Harris Kapiga, sababu ya sisi kuweza kuja kuzungumza na wewe leo, kama nilivyokugusia toka awali kwamba sisi tunafanya conversation au mazungumzo yanayohusiana na swala zima la mental health, afya ya akili.
Sawa. Sawa.
Na mara nyingi tunajaribu kugusia mambo yanayotokea katika maisha yetu ya kila siku ambayo labda kama wanaume hatupati muda wa kuyafikiria sana au tunayachukulia poa.
Sawa.
Unaona bwana. Na sababu kubwa ya kukuomba kuja kuzungumza na wewe leo hapa ni kwamba kwanza wewe ni baba na mimi pia ni baba.
Sawa. Wow. Hongera.
Tofauti ya mimi na wewe, wewe ni baba mwenye uzoefu. Kwa sababu mimi watoto wangu bado wadogo sana.
Okay. Bado wadogo, sawa.
Binti yangu mkubwa ndo ana miaka 7.
Wow, umejitahidi.
Binti yangu wa pili ana miaka 4. Alafu sasa pia mimi nimepata mabinti tu.
Umejitahidi sana. Binti watupu.
Lakini kwa upande wako unalea watoto wa kiume na watoto wa kiume tu.
Kabisa. Na watoto wa kiume tu.
Na kwa hiyo nilitaka tuje tuzungumzie hilo hilo swala kwamba katika dunia ya sasa ambayo kuna mkanganyiko wa mambo mengi sana, kuna mabadiliko makubwa sana yametokea kwenye malezi, kihisia, kiufahamu, kijamii na vitu kama hivyo.
Sawa.
Ni namna gani bado tunaweza tukalea vijana wa kiume bora ili waweze kuja kuwa wanaume bora huko mbele?
Sawa.
Hiyo ndio conversation ambayo mimi nataka tuzungumze. Labda nikikurudisha nyuma kwamba ilikuwaje mpaka tukafikia hapa. Kuna siku nilikuwa nimekaa nazungumza na shemeji yangu. Shemeji yangu ana watoto wa kike watatu.
Sawa.
Watoto wa kiume watatu, ana watoto wa kiume watatu. Kwa siku tulikuwa tunapiga story and then kuna clip moja ilikuwa inapita kwenye simu nikaisikia, akaniambia hebu nisikize hiyo clip. Jamaa akawa anasema kwamba wadada wengi na wamama wengi wa sasa hivi wanalea watoto wao kuwa aina ya wanaume ambao wenyewe wasingependa kuwa nao.
Imagine. Imagine.
Kwamba wamama wengi wanalea watoto wao wa kiume kuwa aina ya wanaume ambao wenyewe pia wasingependa kuwa nao wanaume huko mbele.
Single parent. Very true.
So tukawa na conversation, nikamwambia sasa kama ni hivyo unategemea mtoto wako awe na mwanamke gani? You know, kama unamlea hivyo unategemea baadaye atakuja kuwa na familia. Then unategemea mtu atakuwa. Sio kama conversation ndefu sana, maana nikasema you know what? Lazima nimtafute mtu ambaye analea watoto wa kiume ili tuzungumze hili swala. Kwa hiyo ndio maana nikaja kwako.
Sawa.
Swala langu la kwanza ambalo nataka tuliangalie ni kwamba kwa wewe ambaye umekuwa kipindi cha nyuma, maana miaka 80 kakangu ulikuwa unamalizia primary school.
Kabisa.
Mimi miaka 80 bado nilikuwa mdogo sana.
Yeah.
Mimi primary school yangu nimemaliza hapo katikati ya miaka 90, 2000 hapana.
2000 huko.
Kwa hiyo mimi nilikuwa miaka 90. Kwa hiyo nitaka kuuliza kwa wewe ambao ulikulia kipindi kile na ambavyo unalea watoto sasa hivi. Kwanza tuanze kuzungumza utofauti unauona wapi, hususan mtoto wa kiume ambaye tunamzungumzia leo.
Asante Michael. Kwanza nafikiri kuna jambo moja la kuelewa. Mtoto kama mtoto huwa hafuatishi mara nyingi anachoambiwa. Huwa anafuatisha mara nyingi anachokiona. Hiyo ni bahati mbaya sana. Narudia. Mtoto kwa asilimia kubwa huwa anafuatisha anachokiona kwa vitendo, sio anachoambiwa kwa maneno. Kwa maana hiyo sasa, kama una mtoto wa kiume halafu nyumbani kuna baba, mtoto wa kiume ataangalia baba ana behave vipi, anavyochelewa kurudi,
Au anavyowahi.
anavyowahi kurudi.
Yeah.
Kuna vitu vingine tu unaja kusema anavyo take care. Kwa mfano, kama baba ananunua nguo analeta, kama baba ananunua chakula analeta, kama baba anaondoka asubuhi anarudi, mtoto wa kiume anaona na anajua, kumbe baba anatakiwa kuwa hivi. Hiyo ndio kitu ambacho nafikiri watu wengi wakifahamu. Watu nafikiri ni maneno. Kwa maana hiyo ina matter sana. Aidha na mtoto wa kike na mtoto wa kiume, anachokiona wewe kama mzazi, wewe kama mlezi unavyoishi kila siku, hiyo ndio bonge la darasa na shule ambalo analiona. Kwa maana hiyo, kama we mama unanunua chakula, unanunua nguo, unatoa outing, mtoto anaona, anajua kumbe hii kazi anafanya mwanamke. Kwa hiyo akiwa mkubwa atatamani kuona mwanamke alikuwa anafanya kama mama yake. Hatuelewi sana watu wengi. Na ndio maana kina mama wakati mwingine ni bora sijui ajifiche vipi, nitazungumza experience ya kwangu, ajifiche vipi baba awe front, aonekane baba anafanya hivi, mtoto anaona kumbe baba anafanya hivi. Hiyo inakuwa nzuri sana. Kwa hiyo ukirudi kwenye maisha ya kwetu sisi, mimi bahati nzuri mimi nililelewa na babu. Sikulelewa na baba. Mimi babangu simfahamu. Sijai kumuona. That's another story, kama tutakuja siku nyingine tutaongea.
Kwamba umenitrigger kidogo hapo na
Babangu. Sijawahi kuona baba yangu mzazi.
kwamba alifariki, kwamba hakuwepo kwenye maisha yako kutokana na tofauti ya yeye na mama.
Kwa maana kwa sababu ya tofauti ya yeye na mama, alafu pakapigwa pini na babu yangu.
Okay.
Kwa sababu mama alipata ujauzito akiwa bado yuko shule. Kwa hiyo babu alikasirika. Alitamani kumshtaki baba. By then sinazaliwa DNA haikuwa sana. Kwa hiyo tio mtu akikataa akisema sio mtoto wangu, inaeleweka hivyo. Kwa hiyo baba alikataa akisema mimi sio mtoto wake. Kwa hiyo pakapigwa pini, hata kapiga sio jina la babangu, kapiga jina la babu yangu wa mama ambaye alinilea, la mama.
Upande wa mama ni jina la umamani.
Kwa hiyo katika hiyo nzuri babu mimi nilimuona sana, nilikuwa nasema hapo ndio story ilianzia. Mimi niliona babu. Kwa maana baada ya kuwa baba amekataa, of course alikuwepo, na mimi nikawa nikiuliza baba yangu alikuwa baba alikufa kwa sababu ile chuki alikuwa imepatikana. Kwa hiyo akaona kabisa yani on flash hivi. Kwa hiyo nikakuwa kwa babu. Na babu vitu vingi nimeviona kwa babu. Kwa maana babu Akisafiri, bahati nzuri babu alikuwa mchungaji kama mimi. Alikuwa akisafiri kwenda kuhubiri, akirudi atarudi na gunia la mchele, gunia la viazi mviringo, gunia la mahindi. Kichwani mwangu najua, to be a man you have to be a provider. You take care of the family. Babu, bibi akiamka anasema nenda kamwambie babu yenu sukari imeisha. Kamwambie babu yenu sijui unaelewa. Kwa hiyo tukienda kwa babu, babu anatoa mpunga, anampa bibi, anatupa sita kwa bibi, bibi ananunua vitu. Kwa hiyo mimi nimekuwa najua mwanamume lazima atunze familia yake, sio kwa kuambiwa kwa maneno, kwa kuona vitendo babu anavyofanya. Akienda anarudi na gunia la viazi, akienda na gunia anarudi na gunia la mchele, akienda ananunua na gunia la, I mean, alikuwa na maisha mazuri babu. Anarudi na gunia la sukari hivyo. Na ndio kwa maisha ya kijijini those days.
Those days.
Wakati mimi nakuwa hivyo. Lakini kitu kingine cha pili ambacho nilikuwa nakiona, nakuja mwanaume anatakiwa afanye kazi kwa sababu tulikuwa tuko kijijini. Kijijini asubuhi kama tuko likizo twende shuleni, lazima tuamke saa 10. Tukokote jembe la ng'ombe, twende shambani tukalime mzee. Wakati wa kupalilia, kama tuko shuleni au kama siku ya Jumamosi, tunaondoka tunakwenda shambani tunapalilia vitu ambavyo vilikuwa vimekua. Mavuno yakisogea, tunakwenda tunachukua mahindi, tunachukua karanga, tunatoa viazi. Kwa hiyo na wanaume ndio walikuwa wanatakiwa tuwe front, wanawake walikuwa wanakuja baadaye wamechelewa. Lakini wanaume tulikuwa tunaamka mapema tunakwenda. Bibi alikuwa mfinyanzi, anafinyanga vyungu. Kama anafinyanga vyungu, udongo ulikuwa unapatikana mbali sana. Kwa hiyo tulikuwa siku ya Jumamosi lazima tuende tukakate udongo wa mfinyanzi, tubebe kwenye vichwa turudishe nyumbani.
Nyumbani.
Alafu bibi atengeneze aendelee. Kuni hatununui, tunakwenda kuchota maji hatununui, ilikuwa tunakwenda.
Tunatoka.
Kwa hiyo huko ndiko ambako mimi nimekuwa nikiona mwanamume ni kazi.
Hakuna option nyingine.
Hakuna option nyingine. Na kabla asubuhi hujaenda shuleni, tulikuwa tuna ng'ombe. Kwa hiyo kuna zamu ya kukamua maziwa. Na tulikuwa tunakamua maziwa wanaume. Wanawake wenyewe kwa kazi wanatwanga. Lakini sisi wanaume tulikuwa tunakamua maziwa asubuhi, afu tunaamka tunaenda shule. Kwa hiyo huko ndiko ambako mimi nilikulia na niliona hizo kazi kwamba mwanaume. Kwa hiyo nimekuwa mimi nikijua ni mwanaume ni kazi, na mwanaume ni mlezi wa familia, mwanaume ndio provider, lazima ahakikishe kwamba familia imekaa vizuri.
Hakuna option nyingine.
Hakuna option nyingine.
Wakati unaongea nilikuwa nawaza, yaani wakati unaongea ni kwa sababu mimi nadhani mimi nimekuja kizazi baadaye yenu.
Yeah, kizazi cha baadaye.
Kwa mimi nilikuwa najaribu vile kureflect ambavyo nimekulia na mimi nimekulia zaidi katika urban settings, katika mazingira ya mjini zaidi.
You okay? No.
Lakini ambacho kilikuwa dhahiri pia, kwanza kwa upande wa mzee ilikuwa hivyo hivyo kwamba solution nyingi zilikuwa zinatoka kwa mzee.
Yeye ndio anasolve.
Whether yeye na mama walikuwa wanakubaliana huko ndani, itakuwa walikuwa wanajuana wenyewe, lakini mara nyingi solution ilikuwa inatoka kwa mzee ya kila kitu, tunahitaji hiki, tunahitaji hiki, tunafanya hivi, tunafanya hivi kwa mzee.
Wanajuana kule.
Na pia katika huo utaratibu wa swala zima la kufanya kazi kulikuwa hakuna option nyingine kama unavyoongea. Yaani kwa kuna roster inajulikana, nyie mtafanya nini, dada yenu atafanya nini, na kila kitu kipo very clear.
Hii ndio basi.
Na kwa bahati nzuri au kwa bahati mbaya sisi tumekuwa wa kiume, sisi tuna dada mmoja tu, lakini wa kiume tupe mob.
Na
Kwa hiyo zile roster zilikuwa zimepaka.
napigwa mzigo.
Yaani inajulikana yuko hivi. Na mambo kama kwa sababu mnakulia mazingira mjini, labda hamna mashamba mjini, lakini Jumamosi mzee alikuwa na eneo lake kule shamba, anawapakia kwenye gari, mnakwenda.
Nakwenda
Mkifika kule hata kama kuna vibarua, lazima mvae yale mabuti yenu ya shamba, muingie, wela kuvuna, kufyeka, kupalilia, kufanya nini, kufanya nini.
mwingie. That was great. That was great.
Na nadhani unavyokuwa ndio kujengea mentality. Na ulichoongea kwamba tunajifunza kwa kuona zaidi, it's very true.
Very true.
Kuna siku tulikuwa tumekaa mimi na kaka yangu na mke wake na mimi pia na mke wangu na mama pia, tukawa tunapiga story. And then I think shemeji yangu kuna kitu aliongea, mama akasema baba yao alikuwa hivyo hivyo. Yaani it was kitu ambacho aliongea kuhusu bro wangu na
Alikiona kwa baba akakiishi.
sasa interesting fact, any funny fact for me ni kwamba shemeji yangu kwa kaka kuna kitu aliongea na mke wangu akasupport hicho kitu. Mama akasema wameona baba yao alikuwa hivyo hivyo. Na unconsciously sio kitu ambacho mtu unafanya kama umeplan, lakini kitu tu ambacho umekiona kinakuwa hivi kinakuwa hivi, kwa na wewe mwenyewe unakuwa hivyo hivyo.
Umekipanga. Yeah. Yeah.
Oh wow, that's very interesting. Kwa hiyo utaimba unavyoimba kwa mtoto, mwisho wa siku atapata.
Very interesting. Anaangalia vitendo. Mimi nikwambie, darasa la kwanza hamna alikuwa ananiamsha. Hamna ananifulia nguo. Hamna ananipigia pasi. I was standard one. Now I really thank God for my grandpa and my grandma. That was the best life they gave me. Yaani nikutana nitandike kitanda. Aniambie eti muda wa shule nani?
Mzee, na tulikuwa tunakaa wengi kidogo. Kwa hiyo ukichelewa kula, ukichelewa kuamka, watu wanaamka, wanaoga, wanakimbia zao, wanaondoka na shule.
Wanakuacha.
Ukirudi shuleni ni wewe mwenyewe kujua nguo zangu hizi ni chafu, nikazifue mtoni, nifanye nini. Hii ilikuwa ni maisha ya kujitegemea mno ambayo tulikuwa tumefundishwa. Ambapo sasa tukileta leo kwa mama wengi ambaye mimi kiukweli wananikera, including my wife. Na dongo bana kila siku kwa sababu tuna watoto wa kiume. Kama mtoto wa kiume anambia, kesho atakuwa kina baba, unajua. Kama chumbani hajatandika kitanda, usijidai una hasira sana uende ukamtandikie kitanda. Kama hajafua nguo zake, usijidai unampenda sana, hutaki uchafu nyumbani, ukamfulia. Unamharibu mtoto wa kiume. Tunazungumzia mtoto wa kiume. Kwa hiyo kumbe kama wewe ni na kina mama ndio wanaleta shida sana sana, kwa sababu wanataka ile kuonesha huruma, wakihisi hawa watabakia kuwa watoto miaka yote, kumbe sio. Hawa watakwenda kuwa na majukumu, watasimamia familia zao, wanatakiwa wawajibike kama wanaume na watoto wa kiume. Kwa hiyo msingi tunaowekea unamata sana.
Kuna rafiki yangu mmoja waga tunaongea naye, waga anasema kwamba yani 70% ya au sio ugomvi, lakini kama mkanganyiko kidogo unaotokea na mke wake kutokana na kuhusiana na mtoto wake wa kiume, akiamini kwamba hivyo hivyo unavyosema wewe, akiamini kwamba mke wake kwa upande mmoja anamlea katika ile namna ya kwamba kama vile ataishi naye milele, unaona, lakini mwisho wa siku yule mtoto atakuwa.
Hata kuwepo kuna siku moja.
So jamaa ilifikia hatua akamchukua yule mtoto wake akasema anampeleka kwenye michezo huko ya mpira na nini, at least apigwe pigwe mitama nini, awe anaamini kwamba anamjenga kuwa ngangari. Na tulikuwa tunayo discussion kwenye episode yetu, watu wakasema sasa kuna changamoto moja ambayo lazima kama wanaume tuwe conscious nayo, ni kwamba tusijikute tunakuwa toxic sana kwenye kulea watoto mpaka ukaja kujenga dhana ya mtoto kuhusu kwamba baba yangu sasa ananitesa.
Na mwanzo anaweza akawa anamtesa, lakini akikua atakushukuru. Mwanzo hata mimi nilikuwa naamshwa saa 10 kwenda kulima, it was like, man, what's the hell of this? Lakini leo nasema thank you God for my grandpa and my grandma. Kwa maana hiyo point yangu ilikuwa ni kwamba mapema mapema tu sana kabisa hapa, kina mama tusijidai kuonea huruma sana watoto wa kiume. Wale ni wa baba wa watu, wale ni waume za watu ambao itabidi wajibike. Na tunachokifanya leo ndio tunatengeneza msingi. Kama nguo yake chafu mwambie hey, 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 kama umejua nguo yako iliko naomba kafue. Kama umeingia chumbani kwake umekuta hajatandika kitanda, mwambie hey, naomba katandike kitanda. Au hey, kafanye hiki. Hey, kafanye hiki.
Mkapige katika dunia ambayo kuna teknolojia, katika dunia ambayo kuna so much information, katika dunia ambayo tuna conversation au tuna maongezi kuhusiana na afya ya akili, katika dunia ambayo sasa hivi mtoto wa kiume na mtoto wa kike wako katika fursa sawa, wote kupewa fursa sawa. Zamani labda kwa upande mmoja kulikuwa kuna uelemeo ulikuwa yani mzani ulikuwa umelala kidogo, kwamba mtoto wa kiume alikuwa na advantage zaidi kuliko mtoto wa kike, lakini dunia inabadilika. Katika dunia hii ya sasa ambayo tunalea namna hii, katika dunia ambayo kuna baadhi ya vitendo ambavyo zamani maybe vilikuwa vinaonekana vya kawaida sana kwa mwanaume kufanya, kama ingawaje sio sahihi, lakini vitu kama vya gender based violence sio vitu ambavyo watu walikuwa wanaona kwamba ni tatizo zamani. Watu walikuwa wanaona kwamba ni sawa, lakini sasa hivi tumekuwa tunapevuka, tunaona kwamba hivyo vitu kwamba havikuwa sawa na hakutakiwa kufanya. Katika dunia ambayo ina yote hayo kwa upande mmoja, lakini katika upande mwingine dunia hiyo hiyo tunataka tulee bado mwanaume ambaye yuko strong, mwanaume ambaye anajiamini, mwanaume ambaye bado atasimama kama mwanaume. Unadhani kuna mkanganyiko kwenye malezi kutokana na hizi demand zote mbili, kwamba tuna utamaduni ambao ulitufanya watoto wa kiume wawe hivi, lakini sasa hivi mapokeo na mabadiliko ya jamii inakwambia sasa hivi mwanaume inabidi awe hivi. Unadhani kama wazazi kuna mkanganyiko ambao unatokea?
Ya, mkanganyiko unaotokea ni kwamba sijui naweza nikaikaje hii alafu ikaeleweka. Dunia imekuwa tofauti sana. Mimi nikwambia sijajua baba yangu, lakini bahati nzuri kwa kuna male figure ambaye ilikuwa ni kama picha kwenye maisha ya kwangu ya kunisaidia kuwa mwanamume. Leo tuna single mothers ambao wanaishi na watoto wa kiume alafu na mama. Niangalie. Mama hakuna mwanamume nyumbani. Si ndio? Kuna msichana wa kazi. Alafu kuna mtoto wa kiume. Ile mtoto wa kiume akitoka shule akija anakutana na msichana wa kazi. Wanapiga story gani? Alafu akija mama wanapiga story gani?
Kwa sababu bahati mbaya zaidi vitendo anavifanya mwanamke anafanya mwanaume, yani tukikaa tu mimi naye tukiongea hivi tofauti na kina mama akiongea tofauti. Hasa na nikwambia mtu anakuwa kwa kuona. Kwa hiyo mtoto akiangalia msichana kazi mambo yake anafanya na anavyoona. Akija mama anafanya na
Lakini wapo nyumba ambazo zina baba na wakina baba pia washindi nyumbani.
Ndio hicho sana nachokwambia. Mara 100 kuna baba na ashinde nyumbani. Kuna vitu vitatu vinne ataviokota. Na hizo mimi si wa blame hao ambao ni single mother. Nilikuwa nataka tu kutuma ujumbe hapo kwamba ili utengeneze mume ambaye unafikiri wewe ungetaka kumpata, kama kwa bahati nzuri hujampata na kuna mtoto wako na kuna msichana wa kazi na wewe, basi tafuteni male figure ambaye utamuattach huyo mtoto, either ni uncle, either ni grandpa ambaye unamwamini. Dunia sasa hivi imeharibika, usiende ukachukua mtu yoyote hivi, hapana. Kuna uncle, tuna sister zetu. Unajua, na tunajua na tangu ambayo tumekuwa. Lakini pia kuna babu, kuna baba mdogo, kuna mtu kwenye familia yako ambaye unamwamini na unajua kabisa kwamba ukimkabidhi mtoto wako sio aishi naye siku zote, hata mara moja moja akienda akikaa, kuna vitu ambavyo anaweza akavipata as a male ili aweze kuendelea mbele zaidi. Hiyo ndio ambayo naiona. Kwa hiyo mkanganyiko wetu ambao tunasema kwamba kama kina baba tupo, lazima kina baba tusimame. Tusimame, yani no matter what. Wewe ni baba, tusimame. Ndio maana sasa nikwambie Michael, shida moja inakujaga hivi. Wanaume wengi waga nafikiri tunafungua tu zipu, tunafungua tu zipu. Alafu unamaliza shughuli, mtoto amepatikana. Hauko tayari kwa baba. Hauko tayari kumpa upendo baba. Mtoto mama atajifungua, mama atamwacha ile mtoto, amini wewe utamwacha mtoto atakaa kwa mama. Hakuna ule uchungu ambao tulikuwa nao kusema kama mimi kama mwanaume, mimi ndo mwenye mbegu ya kuweza kurutubisha yai. Kuna mtoto akija yule natakiwa apate vitu vyangu vile. Kwa hiyo kama najua siko tayari kuwa baba,
funga zipu.
Kwa sababu madhara anayepata mtoto ambaye huyu mtoto kesho atakuwa rais, atakuwa waziri mkuu, atakuwa mchungaji, atakuwa shehe, anapata madhara makubwa sana akikosa upendo wa baba na baba mwenyewe akiwa hayupo. Kwa hiyo point zangu ziko nyingi. Vijana wote wa kiume ambaye hawajaoa, kama hujaoa, naomba tu ufunge zipu. Jitahidi funge zipu ili ukija kupata mtoto wako umpate kwenye mazingira ambayo upo, uweze ku-install vitu ambavyo unavitaka wewe, na wewe ni baba wa kesho kesho kutwa. Kama mama yuko kwenye ni single mother, akisha anapata male figure anamsaidia. Okay. Lakini kama kuna baba afu anajidai yuko busy sana, yuko busy sana, sio sawa. Wewe Michael, kama uko busy sana, you don't have time with your kids, sio sawa. Hata kama ni wasichana, uwe na muda nao. Sawa, maisha yana changamoto na kimbizana, lakini get time with your kids. Sawa, na uwaambie vitu vichache ambavyo wanaviona, lakini zaidi matendo unayafanya hakikisha wanayaona, my friend. Mimi nikienda kununua vitu kama watu wangu wako likizo, nitawaita, watapokea vile vitu, watabeba, wataingiza ndani, nimeshaongea.
Na kwa upande wako wewe ambaye unalea watoto wa kiume personally, yani kwa your own personal experience, ni namna gani una navigate haya mambo? Kwa sababu kuwa baba, kuwa present, kujua kinachoendelea, au kuhakikisha kwamba hata kama wewe haupo nyumbani kuna misingi ambayo ipo ambayo inabidi waifuate, kwa kujua kwamba baba angekuwepo angetaka hivi. Kwa hata kama hayupo tufanye kile ambacho angetaka. Of course na changamoto zake watoto kuwa watoto, na sijafahamu bado watoto wako wana umri gani.
Wa kwanza ana miaka 18.
Wow.
Yuko form 6.
Okay.
Wa pili ana miaka 15, 6, yuko form 3, na 15. Watatu ana miaka 6. Yuko darasa la kwanza.
Huyu watatu atakuwa anadekezwa dekezwa bado. Huyu watatu Anakula chuma sana.
anakula chuma sana. Tena huyu ndio bahati mbaya kwa sababu angalau na muda mwingi. Hawa wengine walikuwepo wakati kuna kipi sana na maisha, si unajua. Ulikuwa muda kidogo ni mchache, lakini mimi nikwambie nilichokifanya. Wakati watoto hao wanakuwa, I'm sorry to say this, lakini tunaongea vitu tunasema vya uwazi sana.
Yeah.
Nilihisi watoto sina muda na watoto. Na niko pamba moto MC sijui nini, pamba moto mzee. Kwa nilichokifanya nilipata nyumba hii moja. Ile nyumba ilikuwa ina kanisa, ina ofisi, ina sehemu ya kulala.
Nyumba moja hiyo.
Ina compound ilikuwa kubwa. Kwa maana hiyo shughuli za kanisani zinafanyika pale. Ofisi ya kwangu iko pale na nyumba iko pale. Kwa maana hiyo watoto wakiondoka wakaenda shule, wakirudi siko mbali sana, labda natoka usiku kwenda kwenye MC na vitu vingine, lakini nitakuwepo pale. Kwa hiyo wakitoka wakirudi ofisi ya baba pale, watakuja jua, watakuja watanisalimia, watarudi nikiona nabadilisha homework zao, naweza nikaziona. Kuna wakati wa ibada imefika. Of course mimi nilikuwa na special case, wengine wanaweza kawa hawazi hivyo. Point yangu iko hivi. Kama ni baba, hakikisha kwa gharama yeyote ile unawachia kitu wale watoto kwenye maisha yako. Kuna kitu unachotaka wawe.
Mimi nataka watoto wangu wa kiume wawe real fathers. Father kwa maana ni providers, lakini wanajua responsibilities za kwao, lakini bado they are men, they have to be men, they have to act like men. Kwa hiyo mashughuli mengi sio excuse, sio excuse kabisa. Pambana toka asubuhi rudi usiku, lakini get time with your kids. Na ukipata muda waonyeshe kwa vitendo na vitu vingine viwili vitatu, zungumza na watoto. Kwambia leo nilikuwa naongea na kijana wangu wa pili wakati naondoka hapa. Sasa akaniambia kitu kimoja kwamba baba, nilikuwa nafanya tuition, hela nimelipa kiasi fulani, kwa hiyo bado nadaiwa kiasi fulani. Nikamwambia haina shida, kama unadaiwa kiasi fulani. Mama aliniambia ana hela, nenda akachukue kwa mama hela kidogo fanya, lakini mimi najua natakiwa nilipe hela yako na nalipa Jumatatu na kwenda shule. Kwa hiyo kama sitoe hiyo hela ndogo ilibakia, tumeongea na mama, mama atakusaidia uende ukafanya, lakini mimi natakiwa nitoe kwako, natakiwa nitakie mdogo wako, natakiwa kuna vitu vya shule, natakiwa ufanye. Sasa tunaondoka hapa sasa hivi, naenda na mama, mama naenda sehemu, lakini hapa ukibakia nikwambie ninachotaka. Kuna nguo zangu 1, 2, 3, 5, 7 naomba uzifanye. Ukizimaliza zitoe kaziweke sehemu. Halafu hakikisha unafanya homework za kwako ambazo umepewa na mwalimu. Nikirudi leo sina MC, sina nini, nitarudi usiku nitakuja kucheki. Kwa maana hiyo, to be a father is not a joke. To be a father dedication, au jitoe kwa nguvu. Kwa baba lazima uende extra mile hata kama umechoka, kwa sababu unajua huyu mtoto una muda nacho. Kwanza Mungu amekuamini. Kakuamini sana Mungu kukupa uzao. Sio watu wote wana uzao. Sio watu wote wana uzao. Kama Mungu amekupa, ina maana una uwezo wa kuraise, una uwezo wa kumsaidia huyu mtoto wako. Kwa maana sasa banana. Halafu wakati huo ni kwa muda mchache. Kama mimi wa miaka 18, man, kwanza ni mrefu ananizidi, ana umbo kubwa. Hata nikiongea naye naongea kwa adabu.
Wewe ndio unaongea kwa adabu.
Kwa maana kwamba akirusha ngumi mimi
Umesha kushikia kama mkataka kushikana mikono.
hatuwezi kutoka kushikana kwa sababu anaogopa, lakini wakati mwingine ukimkera sana anaweza asiongee.
Hawezi kufika huko.
Na unaona kabisa amekasirika. Sasa anajizuia tu kama mtoto, lakini wakati mwingine akifika sehemu afya yake akili ikitrigger anaweza kukukunja akakutandika.
Na tumeona hizo cases.
Watu wanapiga kwa sababu baba umemsema, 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 amepanda, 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 amepanda. Sasa kama unaje kucheka na baba mwenyewe, mbona mwili mdogo yuko vile, anaweza kukukunja.
Hebu hapo ndio swali ambapo umeongea kitu kimoja ambacho kimenifanya niwaze. Ni namna gani, kwa sababu una mmoja wa miaka 6, una mkubwa wa miaka 18.
18.
Ni katika muda gani ambapo wewe kama baba sasa ulianza kusema kwamba nijaribu kuchange namna ya kudeal na huyu mtoto? Sababu unadeal na miaka 6 na unavyodeal na mtoto wa miaka 18 ni tofauti kabisa.
Tofauti. Yeah.
Kwanza kwa discipline, kuongoza, kufanya nini, kufanya nini, lakini mwisho wa siku wale wote ni watoto kwako.
Watoto kwangu.
Wote ni watoto.
Yeah.
So una manage vipi hapo kwenye kuona kwamba okay, yani point ni at what point ambapo nawe sasa unaanza kubadilisha strategy za kuweza kudeal nao as they grow?
Safi.
Na je, ni kitu ambacho unafanya intentional au ni experience tu inakupa?
Unafanya intention. Unafanya intention kwa sababu mtoto akiwa na mwaka mmoja mpaka miaka 7 ndio sehemu ya kuinstall tabia ambazo unazitaka. Sijui naambia, kwa sababu uwezo wake wa kupokea vitu ni mkubwa sana na anaona kwa vitendo kama nilivyokuwa nakwambia. Kwa hiyo huyu ni kazi yako ni una inject. Na ikafanya hivi, fanya hivi, nilete hiki, fanya hivi, fanya hivi. Tunafanyaje hivi? Kabla ya kula unaomba. Nikiondoka lazima niambie bye baba, Mungu akulinde. Hivyo anafanya. Na nikipa chakula ukiweza kula lazima useme asante.
Asante.
Sijui na ukitoka kusema kamwambia dada asante, kamwambia asante, na ukimaliza kula hiyo sahani yako toa, peleka jikoni. Kama sio zamu yako kuosha mwachie, kama mtu mwingine osha. Huyo ni wa kwanza mpaka miaka 7. Mtoto ukianza kuona sauti imeanza kubadilika, ana balee, si utasikia shikamoo baba.
Base inaanza.
Shikamoo baba. Ukiangalia unaona kuna nywele zimeanza kuota sehemu. Hii ni mtu mkubwa baba. Na kama mkubwa sasa anataka kuwa na dominion ya kwake. Anataka kuwa na utawala wa kwake katika nyumba yako.
Katika nyumba yako.
Sasa usipokuwa mwangalifu kama na utawala wa kwake sasa na ego ya kwake inakuwa kubwa, hasa watoto wa kiume. Kwa sababu kwanza anajua ameanza kuota ndevu, sauti imebadilika zamani.
Yes, very true. Mimi naitaga akili za form 2.
Akili za form 2.
Yes.
Sasa hapo pia ina kama baba, you have to be very careful. Kuna vitu vingi of course akikosea unaweza ukamsema kwa jazba, lakini kuna wakati mwingine unaambia sikiza nikwambie, do you have time? Do you have time? He said, yes dad, I have time. Okay. Now I think we can talk. Sasa my friend, sikiza nikwambie. Umeona hizo ndevu? Umesikia sauti, maana kwamba unaweza ukamtia mimba msichana wakati huo. Na ukitia mimba hapa sasa hivi unaweza kulea mtoto wako. Wewe unaweza, mimi nakulipia school fees. Wewe unaweza kulipia school fees mtoto. Mimi mwenzio sikuonaga baba yangu na niteseka sana. Kwa hiyo naomba sikutamani irudie kwako. Kwa ninachokuomba mwanangu, Sex unaweza ukasubiri kabisa mpaka wakati wa sawa ukafika na ukafanya ukapata mtoto wako na kendelea. Kwa sasa ukifanya sio nzuri. So unaweza ukafanya alafu kaniambia utatoa. Sisi kwetu ukimpa mimba msichana, akitoa mimba msichana anakufa. Kwa hiyo be alert. Bangi, ukivuta bangi, akili yetu kuvuta bangi haiwezi kwa accommodate. Utakuwa chizi. Unamjua mjomba wako fulani? Unamjua mjomba wako fulani? Utakuwa chizi.
Unasema naye kwa mifano.
Si unamjua babako mdogo kwani alikula hapa? Si unajua pale? Si umeona jinsi alivyo? Unampenda? Sasa my friend, either I'm there if I'm not there, bangi, kufanya mapenzi sio. Halafu pia sasa hivi wewe ni mkubwa. Kama kwa mkubwa kaa mbali na msichana wa kazi. Kuna msichana wa kazi ndani, usikae kae karibu naye. Usikae karibu naye kabisa. Kaa mbali. La sivyo utamtia mimba. Sasa kama utamtia mimba pia kuna magonjwa mengine ukipata itakuwa hasara kwako. Sawa? Umenielewa? Okay. Naomba simu yako. Can I have your phone? Okay, just give me to. I just angalie. Who's this? Mbona umeweka vikopa kopa hapa, kuna shida gani? Ah, daddy, this is just a friend. Which friend? Umeweka kopa kopa kwa mama yako? Wewe ndio nimeweka kwa mama nne. Hebu nione unaziona. Okay. That's okay. I thought this is your girlfriend. Ah, no, dad. You told me not to have a girlfriend. Yeah, okay. Kwa hiyo mtoto akianza kubalewa kiume kashaanza kuwa mkubwa. Ongea naye kama mtu mzima na wanapenda. Ukimwonyesha tu, kila mtu anapenda kuheshimiwa. Ukimwonyesha kwamba unamrespect na mnakaa naye chini unaongea naye kama mkubwa.
Typical mwanaume ni typical mwanaume, kwa sababu wanaume wote tunapenda heshima.
Kabisa.
Kwa hiyo ni typical, hata kama unaona ni mdogo ni typical.
Na hata kama mdogo, typical mwanaume. Mwanaume anapenda sana wa kuheshimiwa. Sasa mimi kwa sababu I'm a man na mimi napenda mtu aniheshimu. Kwa hiyo mtu anajua kwamba ili niweze kuwini moyo wake na niweze kuinject ninachokitaka, nimwonyeshe tu heshima.
Umenikumbusha mimi wakati nakuwa, I've never had, sikuwahi kupata chance ya mzee ya kuzungumza mambo ya sex talks sijui na nini na nini.
Oh, yeah.
Wewe haya mambo unajua tu ukubwani Mungu anakusaidia ukitoboa kama umefunga ndoa hujapata mtoto unasema tunashukuru alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Lakini wakati nimeanza kufanya podcast na kuanza kuzungumza na watu wengi, nikagundua wengi sana wamepitia experience niliyopitia mimi.
Ya kutokuambiwa.
Yeah, ya kutokuwa tu hata mazungumzo. Na nadhani wazee wengi, na nadhani pia wazee wengi na wenyewe pia hawakupata hayo mazungumzo.
Mimi watu wangu nawaambia. Kwa hiyo hawezi kusema.
Kwa hiyo sasa kwa kuwa hawakupata, kama mimi nilitoboa, wewe vipi bwana? Wewe vipi? I assume kwamba utapata busara.
Matosi ya shumu.
Kuna rafiki yangu mmoja anasema yeye alikuwa anampeleka mzee wake airport. Ana drive kwenye gari anafika maeneo ya Tazara, kipindi kile DVD zinauzwa. Jamaa mmoja akaja upande wake, hakujua kama baba yupo. Kwa hivyo fungua akamwonyesha DVD ya picha ya ngono. Unaona sasa jamaa akashtuka kwamba sasa nafanyaje? Baba kama wewe leta, leta. Zunguka upande wa pili, leta. Mzee akatoa hela akalipia. Akamwambiaje?
Weka.
Endekeza haya ufe. Anakwambia Michael, haya ndio maongezi pekee niliyokufanya na mzee wangu kuhusiana na hayo mambo.
Kwa baba.
Mzee akamwambia tuendekeza haya ufe. Alafu akaweka DVD kwenye siti ya nyuma. Jana nakwambia kutoka Tazara pale mpaka hapo alikuwa anaona kama anaenda Morogoro vile.
Hapakuwa mbali.
Alikuwa mbali sana. Lakini baada ya kuanza kuzungumza na watu nikagundua experience nyingi ni kwamba wazee kuna baadhi ya mambo walikuwa maybe hawakuwa comfortable kipindi hicho, au walikuwa wana assume kwamba utakaa na watu na nini, probably labda wajomba kidogo, wajomba kama ulikuwa na baba mdogo ambaye labda mnarika, au na wale kaka ambao ni wakubwa kidogo na wajanja wajanja, ndio kidogo wanaweza kukalisha chini.
Hawasemi. Walikuwa na assume tunajua. Wajanja wajanja.
Lakini sasa hivi dunia imebadilika kweli kweli, na lazima tuzungumze hivi vitu.
Kabisa.
Kuna mambo mengi sana, na tusipokaa na kuweza kuzungumza na watoto, na watoto kwa katika ule muda wa kujaribu vitu, wanaweza wakajaribu vitu ambao mwisho wa siku unaweza ukasema hey, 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 vimetokea wapi?
Ngaso sawa. Yeah.
Labda ningeweza kuzungumza na mwanangu toka mapema mambo ya kwenda.
Mapema.
Na ndio changamoto zilizopo kwa watoto wetu wa kiume sasa hivi. Na ukweli ni kwamba at some point tunajikuta tunalinda zaidi watoto wa kiume kuliko watoto wa kike.
Yeah.
Yaani context iko hivyo na mazingira ndio yako hivyo.
Ndio imekuwa hivyo. Yeah.
So my main question would be kwa baba ambao tunahangaika na maisha. Yaani unahangaika kweli kweli kujaribu kuprovide, kwa mwanaume ni provider, na kuprovide hakuwezi kuja kwa kukaa tu nyumbani, mambo yaende.
Yeah. Of course.
Lazima baba uamke, utoke asubuhi, urudi jioni. Katika dunia ambayo baba bado unahangaika kuprovide, lakini at the same time unajaribu kuandaa mazingira ya kwamba mwanangu awe mwanaume aliye bora. Una balance vipi kaka? I feel like it is very tough.
It's not tough.
It's not.
As long as nitaanza kuongea Kiingereza. Kwa jinsi ambavyo Mungu amekuamini na amekupa uzao, ina maana lazima alijua una uwezo mkubwa sana. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi ninachoamini, Michael, Mungu alitengeneza mti. Tunaelewa mpaka hapo? Mungu alitengeneza mti.
Basi biashara ikamaliza hapa. Aliyeona mti kuni ni nani? Ni mwanadamu. Anayetengeneza kitanda kutoka kwenye mti ni nani? Ni mwanadamu. Anayetengeneza meza, mlango, mbao na bidhaa zote zinazotoka na mti ni nani?
Mwanadamu, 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 mwanadamu,
Mungu alitengenezaga mtu mara moja tu tunavyoamini. Lakini anayezaa, anayekutana na mwanamke anazaa nani?
mwanadamu,
Anayeongeza watu ni nani?
mwanadamu.
Which means mwanadamu ana uwezo mkubwa sana ambaye amepewa na Mungu akimaximize, akiutumia uwezo wake mkubwa sana. Wababa wote wanaetutazama sasa hivi, no excuse in life. Mimi nasema hivi, mtoto ambaye mwenye excuse in life hataki kufanya. Yaani mtoto ambaye bwana, unajua bwana, leo nitaka kuja kwako nimeshimimba hapa, ningekwambia bwana sikiliza, nikwambie bwana leo ratiba iko nyingi.
Una njia panda leo. Una njia panda, una terminal, mimi njia panda, terminal.
Na tena leo. Kwa hiyo bwana leo na tena na sita ningekuwa sitaki tu. Lakini kama nataka nijue, okay, nitakwenda kanisani usiku Ijumaa, nitakuja nimelala, nitaamka saa fulani, nitaondoka saa fulani, nitakwenda, nitafanya, nitaondoka kwa sababu nimeamua kufanya. Kwa hiyo baba wote wanapambana na maisha ya kila siku bado wana uwezo wa kupata muda wa kuongea, wa kuonyesha kwa vitendo watoto wao namna gani wanaweza kuwa kina baba. Hilo ni jukumu la kwao wenyewe, na hizo ni urithi mkubwa ambao tutaachisha kizazi cha kesho. Kuwa busy na kazi zako, pambana, alafu una chochote ambacho umeinvest kwa mtoto wako, alafu mtoto wako unasikia yuko kashakuwa ajabu ajabu. Watu sio ajabu ajabu, baadaye umekufa, umeondoka, mtoto umemwacha hana, wakati ulikuwa una kila kitu cha kuweza kumwambia. Ongea naye kuhusu afya, ongea naye kuhusu kiroho, ongea naye kuhusu kutafuta fedha, ongea naye kuhusu kipato, ongea naye kuanzisha ofisi yake mwenyewe, ongea naye maanguko yako.
Hiyo sehemu ya mwisho hiyo.
Mimi naambiaga tu maanguko yangu. Hata kama mzee nilifeli. Sasa kama nilifeli msije upumbavu hapa nyinyi mkafeli. Ndio maana mimi nawalipeni school fees ya hela nyingi ilifanya msome. Mimi kuna sehemu hapa nilifeli na hakuna excuse kidogo ilifanya nisifeli.
Ile mfano.
Ilikuwa ni ujinga tu, sikusoma. Hiyo ya kwanza. Lakini nishafanya biashara, kumbuka biashara nilifanya nikafeli, nikaanguka. Kuna moja mbili tatu nne nimefeli, nimeanguka. Kwa sasa singo tamani na nyinyi pia. Mimi nilipita pale ili iwe mfano kwa ninyi muweze kupita sehemu na hapo. Na woga tunafeli, lakini tukifeli tunasimama. Kaambia look me, niangalie hapa nilipo mimi. Hata kama nilifeli katika ile shule yangu ya awali ya form 4 nilifeli, lakini sijaishia pale. Na degree zangu ngapi? 3. Nimepitaje? Kwa maana inawezekana ukiwa na jambo lako Michael ukaamka tena ukakimbia ukaenda. Kwa hiyo kina baba wote ambaye tunakimbizana na maisha na young fathers, get time with your boys.
Umeongea kitu kimoja kizuri sana kwamba kuhusiana na kushare success na failures. Katika dunia ambayo wanaume tunapenda kuwa hapa, katika dunia ambayo wanaume tunapenda kuzungumzia zaidi, tunaonekana tumeweza na yani tunapenda kumzungumzia Bill Gates aliyekuwa bilionea, hatutaki kuzungumzia alianguka mara ngapi.
Kuonekana tumeweza. Hivyo. Hatutaki kuongea alianguka mara ngapi.
Tunapenda kumzungumzia Harris Kapiga tunayemuona sasa hivi na kumsikia sasa hivi, hatutaki kumzungumzia yule mwingine.
Acha.
Lakini vile vile tunataka saa nyingine na inawezekana hata kwako pia na vile vile nategemea uko comfortable kiasi gani, na yani wewe mwenyewe umekubali ili kiasi gani kwamba naweza nikakaa mbele ya watu nikaongea, naweza nikakaa mbele ya watoto wangu na nikawaambia nilifanya 1 2 3, sikufanya maamuzi sahihi, nikafanya 1 2 3, lakini ilikuwa ni jinga.
Nikashindwa. Yes. Alikuwa ni ujinga wangu.
Lakini wengi tunapenda kupaint ile picture kwamba yani kama ninasema wazee wa zamani nilitembea kilomita 10
Hatujiamini. We are very insecure, Michael. Very insecure. Hatuko salama.
as men, kama wanaume
Yes, as men. As men. Lakini tufike sehemu niambie kwamba huyu unamtengeneza mwanaume. Kuna mahali atafika atashindwa. Sio kama ataweza kila kitu. Kuna mahali atafeli kwenye mahusiano, lakini sasa ajue kwamba hata kama nikifeli au kama nimeshindwa sio mwisho. Kama baba alishindwa hapa na akanyanyuka, basi kumbe na mimi okay, as a man.
jikongote.
Sasa hiyo mentality ndio itatusaidia kwenye maisha. Hasa ukiona kama unawezaga, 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 siku ukishindwa unakufa. Kwa sababu unashindwa kuhandle ile, unajua kama dunia nzima inanizomea, mimi ndio sieleweki mwanaume, mimi kumbe sio. Kuna wanaume wengi tu walifeli na wakasimama wakaendelea mbele.
Kakaangu, katika umri huu ambao vijana wanashinda kwenye social media na ambao social media kinachofanya kila siku ni kuportray mafanikio, niliwaambia watu kwamba nahisi changamoto moja kubwa kwa mtoto wa kiume wa sasa hivi ni kuhandle rejection. Yani kwamba moja ya changamoto ambazo inawezekana ni kwa jamii nzima, lakini kwa sababu sisi tuna interest na mtoto wa kiume na conversation kuhusiana na mwanaume ni mtoto wa kiume, ili tuje tukaonekana no, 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 jamani, conversation yetu inahusu zaidi mtoto wa kiume.
Kweli kabisa. Yeah. Sawa. Yeah, mtoto wa kiume, yeah. Mtoto wa kiume.
Kwa hiyo tuongee katika hiyo context 100%.
Na mimi ni baba wa watoto wa kiume.
Nadhani katika changamoto kubwa iliyopo ni namna ambavyo watoto wa kiume cannot handle rejection.
Tunashindwa kuenda rejection.
Soma hiyo kabla hujaendelea, soma tu sentence ya pili inakuwa, usianzie juu.
Inasema ya pili inasema nilifungua duka la vipodozi 2006 nikala mtaji likafa.
Asante.
Niligombea bunge 2020 nikashindwa. Niligombea mjumbe wa NEC 2023 nikashindwa. Nilifungua duka la wakala wa fedha 2017 likafa. Niliingia ubia na mtu kibiashara 2016 akanipiga za uso. Nilianzisha klabu ya usiku ya nyimbo za Injili 2011 ikafa. Nilinunua vifaa vya kurekodi video 2010 vikaibiwa. Wow.
And here I am. Umesikia nimekufa, si niko. Na haya tu nimeandika maanguko 8, lakini ningeandika yote yako.
Yote.
Sasa hizi ni kuonyesha watoto wa kiume kwamba kwenye maisha kama mwanaume kuna wakati mwingine unaweza ukafanya maamuzi sio sahihi na ukashindwa. Hasa na kutengenezea immunity, kinga ya kwamba hata nikishindwa katika hiki bado nina nafasi ya kusimama na kuendelea mbele. Huyu ndio mwanamume. Sio kwamba mwanaume alishindwa akaingia akajifungia akalia akapata stress kafa. No way.
Akalia kupata stress akafa.
Si umeshashindwa. Yaani umeenda na hiki kwanza ndio nimeshafukuzwa kazi mzee kama mara 3.
Yeah.
Hapa ningeandika zote hapa ingekuwa hatari, lakini bado nikaja okay.
Wafukuzwaje kazi mara tatu mzee?
Mzee, nilifanya makosa.
Discipline. Discipline.
Nilikosa makosa ya mwisho ile nilifukuzwa, nilifanya kwenye taasisi ya fedha. Na nilikuwa natafuta accounts za watu. Kwa hiyo tafuta accounts za watu. Nikapewa shilingi 70,000 niweke ni deposit. Ilikuwa 5,000 kufungulia account, 65,000 niweke ile 70,000 nika na nilivyokula nilikuwa nasema nitaweka. Of course nilikuwa nafanya MC napata 1.5 kwa it wasn't a issue.
What is 70,000?
Lakini baada ya kuahirisha kwamba nitaweka mzee. Si akaja yule mwenyewe mwenye account benki. Kuja kusema bwana mbele nilifungua, nikuja kuangalia hamna hela. Nani alikufungulia Harris? Come on. Probation haijaisha mzee, 70,000 umekula. Take your things back.
Kufukuzwa kazi kwa ajili ya 70,000.
Of course. It was my fault and I have to agree, na niwaambie watu kwamba nilikosea kwa sababu tabia ya kughairisha mambo.
Wow.
Ningeweka ile shilingi 70,000 ingenisaidia.
Kwanza ilikuwa yako.
Imagine sio yangu. Halafu kumbe nilikuwa naipata kila siku. Imagine nilikuwa nafanya kazi, nilikuwa nalipa mshahara 300,000. Kwa nilikuwa nimepata kwenye hiyo taasisi ya fedha. No, sorry, nilikuwa nalipa mshahara wa kwanza 130,000. Halafu nikapata kwenye hiyo taasisi ya fedha namba sihitaji, nilikuwa nalipa 1.5. Kwa hiyo nilikuwa I had a dream man.
Yeah.
Nitakopa, nitafanya hii, nitafanya hii. Mwezi wa 6 na karibia kumaliza probation, nimefukuzwa kazi. Nimefukuzwa kazi kwa sababu ya upumbavu wangu na ujinga wangu. Sasa lakini nikapita pale nikapenya. Namwambia mtoto mwanangu nilifukuzwa kazi. Kwa hiyo mwanangu, tabia ya kuahirisha mambo sio nzuri. Ukiweza kufanya kitu leo, ukifanya kimalize. Kuahirisha mzee ili cost. Mpaka nikuja nikanyanyuka, lakini ili cost. Mimi nimesoma utu uzimani, sijasoma mdogo, nimesoma kati na familia. Unatoka kwenye MC mzee, kunafika kwenye MC wakati wa chakula, una desa lako, unajua kesho una mpepa ya kwenda kufanya degree ya kwanza.
Watu wanakula wewe unasoma.
Watu wanakuwa mimi nasoma. Sasa ngombe mimi nisoma kwa shida. Sasa bora usome wakati huna majukumu. Mimi nilikuwa na nguvu ya kufanya, sio watu wote wamepata nguvu ya kufanya. Kwa maana hiyo sasa hivi ni vitu ambavyo kama baba una watoto wa kiume, share. Ndio maana nikiona kwenye clip yangu naambia asema maanguko ya kuambia watoto wako kama kwa urafiki, lakini wanapata somo. Hiyo itawasaidia pia kesho. Na kikuangalia unajua kweli. Cheti changu sasa nipata F hapa nilifeli. Mwanangu sina cheti cha degree ya kwanza hiyo umekiona? Sina cheti cha degree ya pili tumekiona, cha degree ya tatu tumeona. I made it. Kwa hiyo man, kwenye maisha kuna wakati mwingine utaanguka, utasimama, utakwenda. Kwa hiyo kina mama, narudi kwao hapo na kina mama, usimuonee huruma mtoto wa kiume kwenye chochote anachokifanya. Kama hajafanya vizuri shuleni, kuna fimbo kutandikwa, atandikwe, asionee huruma. Kama kuna kazi za kufanya mtoto wa kiume afanye, wala usiumie mama. Kama kuna kitu vigumu vya mtoto wa kiume, huyo sio wa kwako tena, huyo ni mume wa mtu na ni baba wa mtu, hawezi kufa. Afanye, usimuonee huruma.
Kuna nataka kuamini kwamba kuna inawezekana sio neno zuri kutumia, lakini kuna ubinafsi fulani kwenye kumdekeza mtoto wa kiume, kwa sababu utakuja kumnyima mwingine atakayeishi kuwa naye haki za yeye kuwa mwanaume bora kwake.
Kama kuna shida naipata mimi saizi as a pastor, mama kumwachilia kijana wake wa kiume akaoe dada mwingine, kuna masharti na ni ubinafsi tu, kwa sababu anahisi huyu mtu ataishi naye. Sio sawa, hawezi kuishi naye mtu.
Unavyosema changamoto inakuwa kwa kina mama kusema kuona kwamba
Kumrelease ile mtoto wake kwamba huyu mtoto ameua, ampende mwanamke mwingine na akao. Yes. Ni kwa sababu hizo sasa unazozisema. Mwanzo kwa kuna kaubinafsi.
ndugu wangu Freddy
Kuna kaubinafsi ka kumraise, kujua kwamba huyu ni wa kwangu, takaa naye siku zote, hata akili yako penda mwanamke mwingine kumwachia.
ni wa kwangu tu.
Wanawake, mimi naomba niwaambie kina mama wote. Kwanza mtoto akifikia miaka 14, 15 chumbani kwake ukiingia bisha hodi.
Si unajua tukilalaga tukiamkaga vitu viko hivi.
Mm. Mm.
Sasa umeingia, umejiingia, unajidai, unaokota okota kaptula, unakutana na vitu vimesimama hivi.
Mm.
Ah, jamani, sitaki, sitaki. Alikupeleka na kule chumbani.
Gonga.
Gonga hodi.
Na itamfundisha kuheshimu privacy.
Gonga hodi ujue kwamba mtoto ni mkubwa sasa hivi, ameshakuwa mkubwa, unaweza kukuta yuko hivi anafanya ina wewe mama ujisikie. Sasa kina mama mwingine anaingia sasa, baba baba hebu nenda kaangalia kule. Ah, ulienda kutafuta nini? Watoto wakubwa, maisha bale. Kama maisha bale wana privacy za kwao. Kwa hiyo gongeni vyumba vyenu, waambie watu waingie.
Yeah.
Sawa, usiingie tu ovyo ovyo hivi. Lakini pia wewe kama ni mama, wewe kama ni naongea na kina mama sana kwa sababu mtoto wa kiume huwa anakuwa rafiki wa mama.
Mama. Mm.
Na watoto wa kiume wako open sana kwa mama, wana share na mama hivyo, kwa sababu ndio hivyo, opposite attracts.
Attachment kubwa. Mm.
Wewe mtoto wa kike wala mtoto wa kike ni rafiki zako. Mimi bahati nzuri ndio hivyo tena sina.
Mm. Yeah.
Kwa inabidi tu nitumie nguvu ya ubaba.
Ah, na wale wa kike wananizungusha kweli kweli, yani wananimudu mpaka najishtukia.
Umeona? Wanakumudu.
Eh.
Ndio inavyokuwaga hivyo. Kwa hiyo una chance ya kuwatengenezea wanaume wenzio wake bora.
Mm.
Ukifanya kama ambavyo sisi tuna chance ya kutengenezea watu wengine hao wanaume zao.
Nataka niulize kwa presence au swala kwamba of course babu alikuwepo, kwa hiyo guidance ilikuwepo ya kiume, lakini unaona, unahisi labda baba yako kama angalikuwepo na angekuwa involved kwenye maisha yako, unahisi labda kuna baadhi ya vitu vingetokea tofauti? I don't know kama umepata muda wa kureflective. Na sababu nauliza hivyo ni kwamba mara nyingi kuta mtu labda imetokea baba hakuwepo, anaweza akakua akisema kwamba mimi sitaki kuwa kama baba yangu.
Yeah.
Wapo wengi wanaosema hivyo, labda mimi sitaki kuwa kama baba yangu, lakini hasemi nataka kuwa kama nani, na inakuwa mbaya zaidi kama hakuna male figure around ya kumpa guidance.
Wako wengi wanafanya. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ulikuwa na bahati, babu alikuwepo.
Yeah. Alikuwa babu na babu sijakaa naye muda wote. Nilipofika darasa la tano kuamkia darasa la sita nikaja Dar es Salaam sasa. Mimi nilikuja Dar es Salaam wakati na ile bale bale na nanipata. Kwa hiyo nikaja, mama alikuwa ameolewa tena baba mwingine.
Mm.
Kwa hiyo nilikuwa kwa baba mwingine tena pale ambaye nilikuwa namuona pia. Na mama she was very clever, very clever kwa sababu wakati huo baba alikuwa hana hali nzuri sana ya kimaisha.
Mm.
Kwa hiyo mama alichokuwa anakifanya wakati mwingine alikuwa anampa baba hela, baba ananunua viatu, kana ni baba kanunulia.
Mm. Ah, sasa siku hizi ananunua mwenyewe.
Ah, wanakosea, wanakosea sana.
Oh, siku hizi wewe kama mimi ninazo, kwa nini sinunue bwana? Kwa nini?
Unakosea sana, unakosea. Na sio tu hivyo, hata mpaka wanawake siku hizi hata akipewa hela na mwanamume haendi kuonyesha wale watoto kama baba kanipa, anajua yenyewe kanunua.
Yeah. Mm.
Lakini unamspoil.
Mm.
Unamspoil.
Mm. So unahisi labda kwa upande mwingine, labda kama baba angekuwa involved kwenye maisha yako, kuna vitu labda unaona ambavyo vingeweza kuwa tofauti, au kwa kweli wewe unahisi kabisa?
Yeah. No, vingeweza kuwa tofauti kwa sababu pia unajua blood brother, I mean blood father ni tofauti na watu wengine. Ingekuwepo. Kama baba angekuwepo ningeweza kukaa naye pia, ningeweza kujua labda nguvu zake, ningeweza kuziadopt kwa nguvu sana. Hizi zingine ni kwa sauti ya walezi, lakini baba tabia zake alizokuwa anafanya, alikuwa ni hustle kiasi gani, alikuwa anapenda familia yake kiasi gani, alikuwa anapambana kiasi. Na baba alifariki katika umri mdogo sana, alikuwa na miaka 40 na kitu akafariki.
Mm.
Alikuwa na miaka, alizaliwa 45, amefariki 85. Kwa alikuwa na miaka mingapi? 40 tu na.
Almost 40, yeah.
Hey, alikuwa very young, he was very very young, na bahati nzuri alikuwa mkubwa, yani alikuwa na mwili mkubwa na his alifariki kwa pressure sababu ilikuwa ghafla sana.
Mm.
Alilala akafariki ikawa hivyo. Lakini niliangalia ndugu zangu wengine wa baba jinsi walivyo raise. Of course nilikwenda nikaangalia baadaye kaburi baada ya miaka 5 baada ya kufariki, nenda nikaangalia makazi yake alichokuwa anafanya naye ndugu zangu. They were very good. Wako vizuri, walikuwa vizuri.
Mm, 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 mm.
Kwa hiyo huenda ningekaa naye kujibu swali lako, kuna vitu huenda ningeweza kuvipata zaidi. Lakini nilipata historia yake, alikuwa hanywi pombe. Baba alikuwa sio mlevi kabisa, lakini alikuwa tu mtu ambaye anapenda kazi. Alikuwa yuko kwenye chama, kwenye CCM huko sana, sana sana.
Yeah.
Yeah.
Kuna siku Bwana Idris Sultan aliandika kwamba wakati anakuwa alikuwa amesikia story fulani kuhusiana na baba yake. Na nadhani ilitokana labda kwa namna moja au nyingine, labda mama na baba hawakumalizana vizuri, inatokeaga. Kwa hiyo kuna story fulani ambayo labda zilikuwa zimetoka out of anger au nini, lakini baadaye kuja kuzungumza na mzee wake akaja kusikia mengi sana ambayo labda yeye pia alikuwa hayafahamu.
Kabisa.
Unaona? Na ndio kile cha baba wengi pia inapotokea kwamba mambo hayajakaa vizuri, tumeshindwana, mimi nafuata njia yangu.
Sio shida, sio baba tu, huenda kwa mama pia alikuwa na shida yake. Au kuna mama. Sasa kama mimi mpaka baba aseme huyu mtoto sio wa kwangu, haikuanzia tu pale. Yaani mimi kama baba leo naweza kuifikiria. Sio tu kwamba baba ndiye alikuwa mbaya kiasi, sio kweli.
Lakini
Kuna upande wa pili wa mama ambaye baba angeniambia na angeniambia ukweli.
sasa mpaka ukue kufikia hiyo hatua ya kuweza kufikiria hivyo, it takes a lot. Yaani hii hatua ya kuweza kufikiria kwamba labda kwa upande mwingine mzee nini kilimtokea mpaka akasema hivyo.
Of course. Yeah.
Mara nyingine unaweza ukikua ukiwa na ile chuki kwamba huyu mzee alinikataa, huyu mzee alinikataa.
Huwezi hata moja ukakaa na contemplate na kusema kabla sijafika huko nini ambacho kilimpush, kwa sababu kufanya hivyo maana yake lazima uje umuulize mama pia. Na kumuuliza mama lazima labda mama naye akubali.
Aweza akakwambia chochote. Mama atakwambia kwake. Mama atakwambia kwake, lakini of course nimwambia mama hivi mahakamani ulivyoenda na baba ilikuwaje? Akaniambia baba yako aliniuliza maswali haya mahakamani. I was like okay. Lakini ngoja tuongee ukweli. Hivi unafikiri baba tu alikuwa ni mjinga kweli from nowhere akakwambia sitaki kweli? Basi baba anakupa story. Sasa nakumbuka alikuwa amechumbia mtu fulani. Unamjua mtu fulani. Yule fulani alikuwa
Unaweza kupewa background stories.
nikamwambia nini, all in all, kwa sababu hayupo na hatuwezi kupata story zake, it's okay. Lakini mimi pia nina ile room nimeiweka kwamba huenda kulikuwa kuna issue ambazo mama alikuwa nazo na zikamfanya baba akatae. Na bahati mbaya kwa sababu hayupo siwezi kuzungumza na sina sizielewi.
Huwezi kuzungumzia hilo sana.
Kwa basi na historia na hiyo, yani ndio nikasema kwenye maisha kuna kurasa zingine inabidi tuzikunje za kitabu chako.
Yeah.
Unaweza kuzielewa baadaye au unaweza usizielewe mpaka ukafa. Kwa hiyo unakunja hiyo kurasa papa. Unaendelea.
Nilikuwa naambia watu yani kuna vitu mimi nilikuwa simuelewi mzee mpaka mimi nilipokuja kuwa mume na baba.
Ndio kaanza kuelewa.
Yaani kuna vitu nikaanza kuelewa. Yani kuna vitu nimekuja kumuelewa baadaye kabisa. Of course mimi mzee pia amefariki. Lakini I'm sure right now tungekuwa tunakaa tunaongea, kuna baadhi ya vitu tungekuwa tunacheka, nikamwambia mzee nakuelewa.
Yeah.
Yaani kuna vitu as a man you never get it mpaka.
Kwa maana sasa kama kuna watu wanatutazama wana baba zao, wana walezi wao. Wasiogope, wawaulize. Kuna vitu ambavyo unaweza kugeni vizuri. Mimi na passport ya babu yangu.
Yeah.
Babu yangu alipata passport kabla ya uhuru. Mzee, nimeangalia visa babu alizosafiri kule, I was amazed. Alikwenda Ufaransa, alikwenda Sweden, alikwenda German, alikwenda Misri. Sasa nikatamani nimuulize, ndege alikuwa anapandaje? Kulikuwa kuna ndege zilikuwa zikoje? Aliendaje babu? Kulikuwa kuna nini? Alikuwa anaongea lugha gani? Hivyo ni vitu ambavyo watu ambao wana walezi wao na wazazi wao bado wazima. Kama mimi watu wangu naambia, ask me as much as you can the questions, kwa sababu leo nipo, kuna kesho naweza nikawa sipo. Kwa sababu I wish ningemuuliza baba. Kwa hiyo na mimi mwenyewe sasa nikipata muda na share na wao story ya kwangu, na share hivyo nilivyopata mama yao, hivyo ambavyo tunaishi na mama yao. Wakati mwingine mimi nafanyaga ukorofi vipi kwa mama yao, na mama ananifanyaga ukorofi vipi, you share. Wanacheka, wanaelewa. Wakati wengine pia kuna tabia za mama wanazijua, hawaja kushare na bibi, wanamsengenya mama yao.
Mnamsema.
Sasa unamjua bi mkubwa, baba sio bi mkubwa alivyo bwana. Kafanya moja, mimi naambia bwana si mama yenu. Sasa ndio mjue wanawake hivyo walivyo, na unakuja kuoa mke wako. Ukizikuta hizi kwa mke wako, usishangae. Tunaishi tunaenda nao. Sasa sijui kama watoto wako wa kike wanaenda kumuuliza mama yao habari za baba yao.
Bado wadogo. Ngoja nataka kuamini labda wakikua na watoto wa kike na mama zao pia tunajua waga wanazungumza sana.
Wanazungumza sana
Watoto wa kike na mama zao, kwa sababu mimi hata nikiangalia nyumbani nadhani dada yangu anazungumza zaidi na mama yetu kuliko sisi wote.
kuliko nyinyi. Yeah.
Kwa hiyo nadhani ni hata sisi watoto wa kiume wenyewe tukichekiana, huko poa, mambo yanaenda fresh, bali oh na shida 50,000 hapo unaweza ukanitumia hapo. Yaani hata mazungumzo of course ndio yanakuwepo, lakini mpaka labda kuwe na agenda au mkutane sehemu mnapiga kinywaji au nini, lakini ile kuchekeana kwenye simu, bwana mambo vipi, uko salama, familia yako iko vipi, uko vizuri, haina noma bwana, nilikuwa nakucheki tu.
Yeah. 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 Imeisha. Imeisha hiyo.
Yani it's ni kama, yani wanaume ni kama vile hatuku yani uwezo wetu wa communicate na kuexpress, na ndio maana I'm extra worried kuhusiana na generation yetu inayofuata watoto wa kiume ambao tunajaribu kulea, kwa sababu dunia ina mengi sana.
Sio mzuri sana.
Na ndugu yangu mmoja Togolani aliwahi kusema kwamba nyumbani ili mambo yaende, alitumia neno la kizungu akasema kwamba the buck has to stop somewhere. Nyumbani ili mambo yaende lazima tujue yule wa mwisho mwenye sauti wa mwisho ni nani.
Of course.
Na mara nyingi sana huwaga ni baba, mara nyingi. Na ikitokea pia mama na hiyo sauti, well and good. Kama ni makubaliano yenu nyie na mmeelewana.
Hakunaga makubaliano hayo mzee, hakunaga makubaliano.
Kwa kama kuna makubaliano maana yake mtu mwanaume umefeli.
Yani kwamba labda mwanamke hajui wajibu wa mume uko wapi, au labda mwanaume mwenyewe hajui wajibu wake. Kiukweli tulivyoumbwa, kuna kiongozi na muongozwaji.
Unaamini wanaume wote wanaweza kuongoza?
Kwamba mambo mwanaume kweli Mungu ni mjinga alikuweka wanaume. Ina maana tu labda skills zimekosekana au mwenyewe umeshindwa kujiongeza, kwa sababu sio kila kitu unafundishwa nyumbani. Kwa mfano kama kushare habari za kufanya mapenzi na watoto wako, sijui unaelewa sex, habari za sex. Kwani umefundishwa sehemu? Si umejiongeza mwenyewe katika kupita pita kuona kumbe ni jukumu langu mimi kushare, unafanya. Kwa hiyo men as a men lazima usimame kwenye nafasi yako kama kiongozi wa familia. Mimi kwa imani yangu inaniambia kwamba mwanamume ni kiongozi wa familia, na kama kiongozi wa familia of course ndio msemaji wa mwisho. Jamani, tunakwenda tunaenda, hatuendi hatu, na mwanamke lazima akubali.
Asipokubali hapo ndo kuna sijui unaelewa hivi inakuwa. Of course kama baba labda ameamua kumwachia mama atoe maamuzi, hayo nimekubaliana, lakini kiukweli baba ndio anatakiwa aseme sikiliza, you guys you're going. Mimi nikiamua mtoto aende shule hii anaenda. Mama atanishauri, lakini nitampa fact zangu. Yeye tuelewana kwamba tumeamua tunafunga mkanda wiki hii mwanangu, tunakula dagaa na maharage kwa sababu tuna save kwa ajili ya moja mbili tatu tano. Tulale. Sasa naye tuambie wanaume na wanawake wajue. Na sio mbaya, ndivyo jinsi tulivyoumbwa. Yani sio kwamba kuna ubabe, sio kwamba kuna mfumo dume, hapana. Tulivyoumbwa mzee, lazima kuna kiongozi na muongozaji.
Na Zitto Kabwe na msemo wake, usipoongoza utaongozwa.
Utaongozwa.
Kwa hiyo kama mwanaume ukishindwa kuongoza utaongozwa tu, utaongozwa tu.
Utaongozwa. Na kama wanaume wanaongoza, kaa kwenye mstari wako, kaa kwenye majukumu yako, fanya majukumu yako.
Kakaangu, wakati tunamalizia malizia, umeongea vitu vingi sana, lakini vitu vingi sana na nadhani kuna a lot of, yani kuna content nyingine nyingi sana ambayo tunaweza yani kuna mambo mengi sana ambayo tunaweza tukachomoa tukazungumza.
Yes. Vingi mno. Wakachomoa hapo tukatembea nao.
Nimependa sana ulivyozungumza kwamba kama wazazi ni muhimu sana kushare njia zetu zilizopita pia na watoto wa kiume, kwa sababu itasaidia kwenye, umeongea mfano wakati tukashindwa tukashinda.
Na tukashinda au tukashinda.
Earlier uligusia wakati unaongea na mtoto wake wa kiume kwamba unaona dada wa kazi huyu usikae naye sana karibu.
Kabisa.
Tunajua watu ambao tulipiga nao story wakatuambia kwamba sehemu ya kwanza kujifunzia mapenzi ni kwa wadada wa kazi.
Sawa.
Na labda kutokana kwamba hakukuwa na mwongozo mzuri nyumbani au na matokeo yanaonekanaga huko mbele, unaona, na vitu kama hivyo. Na yote haya ni kwa sababu tu mwongozo wa kutoka vizuri nyumbani.
Kabisa, kabisa.
Na navyozidi kuongea nayo inazidi kuthibitisha kwamba kama mwanaume role yako nyumbani pia ni kufanya mazungumzo magumu na mtoto, especially mtoto wako wa kiume.
Kabisa. Kabisa.
Tuache kabisa uoga, yani lazima ukae na mtoto wako wa kiume na uwe mkweli.
Wache. Na mimi namwambia hivi, pesa naenda kuitafutaga sipewi bure. Naitolea jasho, ndio maana kuja nakupa unaenda. Sasa sikiza nikwambie, kuna gari, sio likizo, kuna gari imekuja hapa, ukiosha mimi nakupa 5,000 ya vocha. Ulale asubuhi hapo nikamwambia kuna kazi kule nyumbani, jamani huyu nimempangia sawa. Kwa kuosha kwake vyombo, kama anafagia sehemu yake, ndio mimi nitakupa hela yako.
Una reward. Una reward.
Lakini usifikiri tu eti baba daddy naomba hela ya school fees chichichi, unafikiri mimi hela ananipa mtu bure? Hanipi mtu bure mzee. Naitolea jasho. Na hiyo ni Biblia inasema mwanaume atakula kwa jasho lake. Ndio kwa maana na wewe mzee, hela ya kwangu nitakupa bure, ya kukupa sio bure. Labda kama unaenda shuleni huna muda, lakini kuna vihela vichange change vidogo vidogo vifanyie kazi. Hayo ni mazungumzo magumu ya kumwambia mtu. Mama anaweza asimwambie, ambaye ana shida akampa, lakini mimi kwangu mwambie, sikia, niambie hakuna agizo mzee, hakuna agizo, fanyie kazi hii hela. Mimi sio naondoka sasa hivi, sio nimerudi sasa hivi, sio niambia hivi. Kwa nilichokifanya yule mtoto wangu mkubwa nishamchukua nikampeleka na kufanya MC. Kwa hiyo anaona anavyotumwa, fanya hivi, fanya hivi, hey daddy, do this, this is how I get.
Na anakuona ukiwa kazi mtu watu anakutuma na babake.
Anakuona mwanangu, watu wanakutuma. Babako si unakuwa nyumbani unasema dad, dad. Sasa babako ndio anatuma hivi. MC, hatujasikia wimbo huu. Nataka niambia, my friend, that's how I do. If you see me coming back with money, that's the work. Kwa hiyo kama kuna viduka duka vingine viko vile, naambia okay, ndio naenda kakashinde pale uangalie uone.
Amazing, amazing. Harris Kapiga.
Kuna ile moja ulikuwa nataka kuisema ile ulikuwa nimekukatiza pale ya kusema kwamba wengi walisema wamejifunza kufanya mapenzi kwa wasichana wa kazi.
Yes.
Ulikuwa unataka kusema nini pale?
Yeah. No, nilikuwa nataka kusema context ya maongezi magumu kwamba kutokana na wazazi hususan wa kiume kuona kwamba kuna baadhi ya vitu hawawezi kuzungumza au hawawezi, hapo comfortable enough, hawaoni kama ni jukumu lao kuweza kuongea na watoto wao baadhi ya vitu, ndio mambo kama hayo, matokeo yake waga tunayaona. So nilichokuwa nataka kusema kwamba, ambao ni point uko naelezea kwamba ni lazima kama mzazi, especially mzazi wa kiume, especially zaidi katika generation hii, lazima tuzungumze.
Waambie habari imekuwa mbaya mwanangu, wewe si mfano, unakuta kuna mfano anaweza kaja mfano akakutongoza. Umeelewa ninachokiongea? Kwa maana hiyo you should do 1 2 3 5 7 8. Usipomwambia utamwambia watu wengine.
Usiogope. Asiyefunza na mamaye hufunzwa na ulimwengu.
Na ni jukumu lako wewe baba. Na ukimwambia unamwambia in a very lovely way. Na anaweza akakuelewa vizuri. Na watoto wanatuamini sana wazazi. Si ndio? Ukimwambia mtoto wako mdogo kwamba this part nobody should touch. This part no, atakuelewa mno. Kwa hiyo akienda mtu anasema no, my daddy told me should not touch this part. Sasa tukiogopa tunamuogopa nani? Tunafundishwa huko.
Asiyefunzwa na mamaye atafunzwa na ulimwengu.
Anafunza na ulimwengu. Na ulimwengu wenyewe unamfundisha unavyotaka wao.
Unavyotaka, yeah.
Yeah, kwa hiyo tuji wababa vijana kama nyinyi, Maongezi magumu na watoto wetu tuongee nao. Hata wale watoto wako wasichana, ongea nao, waambie. Waambie tu, waambie, ni bora wewe uambie wasikie kutoka kwako, wajue namna ya kujitahadhari. Lakini how do you get money? Share. Full maanguko yako, share na watoto wako. Success yako share na watoto wako. Unavyovifanya watoto wako wapeleke. Mimi kwenye redio nikienda na wapelekaga wanaona, but mimi nafanya interview watoto wangu. Yeah, wote nikamwambia nafanya sasa, niambie, niambieni. Hivi wewe nini nani unawake gani mimi babako? Nilimwambia mtoto wangu kwanza sasa, yeah, I'm very much sure kwamba you're my father. Kwanza tunafanana.
Akakupa sababu zake.
Akaniambia sawa, kwa tunafanana wewe vipi?
Yeah.
Akasema, nikamwambia okay, nini ambacho ukipendi in public? Siwezi kukupiga leo, siwezi kusema tuko hapa na wanatusikiza ulimwengu, niambie kitu gani? Mtoto wangu wa pili wa kwanza akaniambia, baba, mimi ambacho sikipendi cha kwako cha kuamini kitu ambacho hujakihakikisha. Mama akikwambia ameona simu yangu hii afu unakuja unaniwakia, hapana. Go extra mile.
Niulize.
Niulize, alafu mimi I'll tell you. Lakini kama kitu hujaambiwa na hujakihakikisha, why are you coming and speak to me? That's what I don't want. Ameniambia on air. Wa pili anaitwa Lennox. Wa kwanza anaitwa Ushindi, wa pili anaitwa Shujaa. Wa tatu ni Furaha. Hai Kiswahili, Kiingereza chake Larry, Lennox na Ladan. Wa pili kaambia mimi kitu ambacho sikipendi kwako baba, unafiki.
Anakuta baba yake mnafiki. Yeah.
Sipendi kwa sababu hivi imekuwaje siku ile mimi nimefanya vizuri shule ukanisifia sana. Au siku moja tu nimefeli. Yaani kama vile hujaona chochote ambacho nilifanya kizuri. Me, I hate that. That does not fair.
Alitumia neno unafiki.
Hey.
Nice.
Sasa si mtoto wako. Si anakuambia ukweli.
Yeah. Yeah.
Hey. Unaumia nini? Unajua kwamba okay, basi kumbe hapa nitembee 1 2 3 5.
Hukujuta kwa sababu mambo ningefanya nyumbani baada ya kupeleka hewani.
Nijute nini? No, na nimefanya hewani. It was okay to me.
Yeah.
Tujifunze kuwa wa kweli na sisi pia wakati ambaye unatusaidia pia. Mtoto pia ana hisia zake. Kuna jinsi anakuona. Sasa usiassume mtoto anakuonaga mzuri tu, kumbe kuna mahali ambapo unashika ambaye sio pazuri. Kwa hiyo mtoto wa kiume na akakuwa na hicho baba, kuna sehemu fulani sipendi, akakuwa nacho. Ndio zile ukishakuwa mzee hataki kutumia tena mboga, kutumia tena kwa sababu ana kitu amekuwa nako.
Wanapiga simu wanaongea na mama tu.
Na mama yao.
Wanapiga simu wanaongea na baba yao tu.
Sasa bora ujue mapema jamani, kwani kuna kitu gani wakera?
Yeah.
1 2 3, kuna vitu vya kurekebisha, utarekebisha au utaambia nilifanya hivi kwa sababu ya hivi.
Yeah.
Life goes on.
Alafu umeongea kitu kimoja ambacho ni muhimu sana. Mara nyingi unafanya kitu kwa na intention nzuri kama baba, lakini mtoto anaweza asielewe hivyo.
Yes. Mtoto
Umuhimu ulichokifanya inakupa wewe nafasi ya kuelezea upande wako.
kabisa.
Na saa nyingine mara nyingi unajua unasahau, eh? Mara nyingi mtenda anasahau, lakini aliyetendewa anaweza akakuwa nacho.
Unasahau? Asahau.
Kwa hiyo mpaka atakapata nafasi ya kukuuliza ukamwambia, walifikiria hivyo? No, lakini mimi dhumuni langu lilikuwa 1 2 3. Then kwa yeye anaweza akareason akasema oh, okay. Lakini usipofanya hivyo mzee wangu, unakuta mtoto anakuwa na chuki. Na tumeona hizo cases.
Na ile chuki anakuwa nayo kwa sababu tu kumpa nafasi ya kueleza. Na sio utumwa na sio unyonge kumwacha mtoto akuchallenge. You are human being. Tunataka ku raise kizazi ambacho kinafanya kizazi ambacho hakifanyagi makosa. Sio kweli Michael. As a father kuna makosa nafanya. As a MD kuna makosa unafanya. As a president kuna makosa anafanya. Yaani mwanadamu kama mwanadamu, hakuna mwanadamu aliyekamilika. Hasa ukiweka room ya kukosolewa, una accept, unakubali ubinadamu kwamba man, I'm not perfect. I can make mistakes. Kama naweza nikafanya makosa, ukinikosoa ndio basi nitakuwa bora zaidi. Na anayekukosoa anakupenda Michael, anataka uwe bora zaidi. Kwa hiyo wanaume wote ambaye tuna watoto wetu wa kiume, tuwape nafasi za kuwatuambie makosa yetu. Siku moja nikafanya kipindi kwenye redio. Nikaambia naomba mniambie watoto, tupigeni simu leo, mniambie vitu gani hamvipendi kwa wazazi wenu. Mimi hatupendi baba anachelewa kurudi. Si hatupendi baba akija nyumbani akaa na simu tu na kompyuta fanya hivi. Mimi sipendi baba kwa sababu anataka nifanye kitu anachokitaka yeye. Mimi ananiambia niwe daktari, mimi sitaki kuwa daktari. Walipigia simu wakaniambia. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tunavifanyaga na kumbe watoto hawavitaki. Na wakituambia tunatengeneza, tuna reconcile ili tuweze kwenda vizuri zaidi.
No reconcile.
Kwa hiyo mwanangu, kubali watoto wako wakuchallenge in a respect way.
Yeah, respectful, yeah.
Wakwambie ili iwe vizuri. Basi uendelee. Kwa mimi watoto wangu nimewajua.
Asante sana kaka Harris Kapiga.
Nashukuru sana.
Asante sana, we appreciate that. Guys, kama umesikiliza na well, tunasemaga hakuna shule ya malezi, wote tunajifunza, hakuna ambaye anajua kila kitu kwa 100%, lakini essence ya sisi kuwa na maongezi kama ni kuweza kupick knowledge. Mimi binafsi kuna vingi sana ambavyo nimevipata leo hii.
Personally vingi sana, namna ya kuzungumza na watoto, umuhimu wa kuwa na maongezi magumu.
Amen.
Mwisho wa siku ni kujua it comes from the place of love, inatoka kwenye sehemu ya upendo, na kama upendo upo unaonekana.
Yeah.
Kwa hiyo kama ukiweza kupalilia hilo na wote wakajua kwamba chochote kinachotoka kinatoka kwenye upendo, itakuwa poa sana. Lakini swala la msingi, kulea watoto wa kiume katika dunia sasa hivi, kama mzazi lazima uwe intentional. Unaweza ukasema unalea kwenye autopilot.
Sio intention tu, lazima uwe intelligent. Yaani uwe una akili ya kuona vitu na kushtukia vitu na kuongea vitu.
Yes, uwe na akili. Yeah.
Sawa, umeiona watoto wako pia ukaa nao, mwangalie. Unaona ukimuona anaambia no, this is no man.
Juzi kuna rafiki yangu mmoja akachukua hapo, amepeleka mtoto shule, akarudishwa, akaambia mtoto amechelewa sijui na nini, lakini alichelewa kwa sababu yenyewe kuchelewa ni yule mtoto kuchelewa kutoka nyumbani. Jamaa akatoka akamshusha roundabout akawa hapo. Akamwacha, akaambia consequence, mimi siwezi kuchelewa kwenda shughuli zangu kwa sababu wewe ulichelewa kwenda shule.
Nenda nyumbani. Sababu yako wewe.
Kwa hiyo nakushusha hapa, utajua utafikaje nyumbani. Akaingia vup, akaondoka. Nikamuuliza sasa, akaambia kwa mtoto wa kiume mkubwa kama hivi akipotea, sijui kuna polisi, sijui kuna nini.
Atauliza.
Kimoyomoyo mimi nikawa nahofia. Kesho yake nimekutana naye alifika. Alifika, alifika.
Kama amejua baba ana msimamo. Siku nyingine sitafanya ujinga.
Kakaangu, naomba unisamehe natoa mfano. Kakaangu wakati tuko shule ya msingi, au ni mfano ambao tunapiga story wote. Sisi tumesoma shule ya msingi Bunge pale mjini.
Anya wakishua bunge.
Unakosea, shule ya serikali ilikuwa. Tumesoma shule ya msingi.
Lakini kwa siku zile ilikuwa ya kishua.
Sasa story ndio kupa unaitaka uitaki.
Anaitaka tuendelee.
Kakaangu, sisi tumesoma shule ya msingi Bunge pale. Kwa hiyo tulikuwa tunakaa lakini maeneo fulani ya Kijitonyama huko.
Sawa.
Sasa mzee alikuwa anatoa nauli ya wiki kwamba jamani, kwa sababu mjini alikuwa anafanya kazi mjini, kwa hiyo mkiondoka mnaondoka naye. Lakini wakati wa kurudi chukua nauli yako utajisort. Kipindi kile dawa chai maragi na nini na nini kurudi. Sasa sijui ilikuwaje kakaangu, sijui alitapanya mali ile hela ya nauli akaila yote ndani ya siku moja. Kesho yake kwenda shule akamwambia mzee naomba nauli. Mzee akamwambia unaomba nauli? Jana nimekukabidhi nauli, unaombaje nauli bwana? Aya, akamwambia hapana, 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 mimi ndio tumemalizana. Nitakachokusaidia nitahakikisha unafika shule kwa sababu ni njiani.
Bye.
Kweli wakaenda. Lakini nadhani mzee in the back of his mind alikuwa anajua kwamba jamaa hana nini? Hana nauli. Kwa nadhani ilikuwa njia ya kutaka kumdiscipline tu. Kwa hiyo mchana mzee ameweza shughuli zake, akapita pale shule akamwambia bwana jamaa ameondoka. Mzee akaanza ameondokaje? Jamaa alitembea kutoka pale shule ya msingi Bunge mpaka Kijitonyama.
Safi.
Alitembea na hakuwahi kulalamika. Kulikuwa kuna ndugu zetu wanakaa njiani, alikuwa anaingia tu anaomba maji ya kunywa, anarudi nyumbani. Hakuomba nauli hata kwa wale watu walienda kuwatembelea. Alivyorudi nyumbani, nadhani mzee kimoyomoyo alijua hapa kweli nimelea jembe. Alifika, of course kesho yake nauli alimpa, lakini nadhani swala la msingi ni kwamba lesson ilikuwa imeingia kwamba kama tumekubaliana hivi jistick.
Kabisa.
Na mpaka leo jamaa mwenyewe naye yuko very principled pia. Kakaangu yuko very principled, amenyoka kweli kweli, kama hiki hakiwezekani, hakiwezekani kama nadhani ndio those kama lesson ambazo alizipata yeye pia, kwa ndio hicho anachoongea, nadhani kujifunza kwa vitendo, lakini pia discipline ilinyosha mpaka akajua, nisichukulie poa.
Ikiwezekana. Kwa vitendo ile alipata.
Huyu mzee anaamka asubuhi anaenda kazini, sije nika-assume tu kwamba kila nitatapanya ninayotapanya huko afu nikija tu yatapatikana. Kwa ndio lessons kama hizo kutoka kwa wazazi.
Yeah.
Kwa hiyo yeah, my brother, thank you for coming through.
Nashukuru sana.
This ilikuwa ni conversation nzuri sana. I hope watu ambao tunalea watoto wa kiume tumeiona, tumejifunza.
Yeah,
Uncles, brothers.
nimekukatiza.
Yeah.
Mtoto wangu tunakubaliana pocket money shuleni kila siku unatumia buku kwa siku 30, 30,000. Ukimisuse.
Tusitafutane. Tutakutana mwezi ujao.
Na kweli unabana.
Na wewe pia unakuwa very strict.
Tarehe naiandika sababu na mambo mengi. Tarehe naiandika hiyo tu. Akiniambia dad pocket money yako. What was that day? Inakuwa hivi, inakuwa hivi sasa. Hiyo ya kwanza. Kija pili nyumbani. Kwa sababu si mimi na watoto nyumbani wengine naishi nao wa kiume. Wako kama watatu hivi. Gesi kwa sababu wao ndio wanapika. Gesi tukinunua inatakiwa ikae mwezi mzima. Kwa tarehe hii, tarehe ikiisha kabla ya siku tapikia mkaa.
Lakini lazima nile.
Sasa nataka chakula cha moto. Mtapikia chochote unachotaka, lakini mimi nitakuja kutoa hela gesi wakati muda wake. Basi.
Harris Kapiga, asante sana kaka yangu. Nadhani watu wanaokufuatilia zaidi unatoaga maandiko mengi sana kwenye page yako ya Instagram. Ambao ni hivi Harris Kapiga, eh?
Hivyo Harris Kapiga.
Yes, Harris Kapiga, lakini vivyo unaweza kumpata kwenye Terminal, moja ya vipindi vizuri sana ambavyo vinazungumzia mambo mengi sana. Mimi nasema vinazungumzia Life experiences, yani vitu ambavyo watu tunapitia, kunakuwa kuna mada mbalimbali pale, vingine ambavyo tuko comfortable navyo, vingine ambavyo hatuko comfortable navyo, na essence ya kuwa na vipindi kama hivi ni kuzungumza mambo ambayo tuko comfortable nayo, right?
Yes. Yeah.
It's the only way ambayo tunaweza kukua. Kwa hiyo asante sana kwa kutubariki na presence yako.
Kwenye Instagram pia nina kila Ijumaa naongea habari za wanaume.
Kila Ijumaa Njemba's Day.
Mimi naita Njemba's Day.
Kila Ijumaa. Muda maalum?
Basi na muda maalum na posti tu, na posti video, na posti maandiko.
Sio. Okay.
Yeah, na juzi mwisho hapo nilikuwa na posti wanaume wasiovaa pete za ndoa wanaishu. Bahati yako.
Hii hapa jamani, hii hapa.
Yaani wewe commitment and love.
Asante sana kakaangu. Wanaume, and then itakuwa mada for another day.
Twitter siku yenyewe tuongee.
Tutaita siku nyingine tutazungumza. Jamani, @MenThePodcast on Twitter, @MenThePodcast on Instagram, YouTube. Please go subscribe to our YouTube channel ambao ni @MenThePodcast. Subscribe and then share, waambie watu wengine. Lakini pia unatusikiliza kwenye Spotify, Apple Podcast, Boomplay, Audiomack na sehemu nyingine pia. Kumbuka kusubscribe huko. Lakini most importantly, remember kushare mazungumzo tunayofanya hapa. Na pia haya ni mazungumzo, kuna opinions jamani. Sio lazima ukubaliane na sisi 100%. Kama kuna vitu ambavyo tumeongea ambavyo ukubaliane navyo, feel free as well to share mtazamo wako. Na pia kama kuna vitu ambavyo unataka tuzungumzie na kuna watu ambao ungependa tualike kwenye podcast yetu kuja kuzungumzia mada mbalimbali, tutumie DM au weka kwenye comment zetu ni @MenThePodcast on Twitter, @MenThePodcast on Instagram, and then tutazisoma na tunaona namna gani tunaweza kufanyia kazi. Till next time, asante sana kwa kutusikiliza. Nadia is not here today. Hopefully she'll join us on our next episode. Kumpata ni @MindMattersTZ on Twitter, @MindMattersTZ on Instagram. Link kwenye bio moja kwa moja itakupeleka kwenye website yake na you can book a session there. Till next time guys, we appreciate you. Bye and thank you.
Live. You're listening to Live with Men, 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 the podcast.